Kwamba mahusiano yoyote yale, iwe katika ndoa au mapenzi au urafiki wa kawaida, ama mnapoanza mahusiano yote, ili mahusiano yaweze kudumu, lazima ufuate kanuni zake. Zipo kanuni za mahusiano, na miongoni mwa kanuni ni ndoa yoyote ile haiwezi kuwepo kama hakuna mahusiano mazuri. Ndoa haiwezi kuwepo kama hakuna mahusiano mazuri. Lakini kila mahusiano yana mwanzo wake, yana mwendelezo wake na yana mwisho wake. Nilikuambia kwamba mahusiano unapozungumzia mwanzo au mwendelezo, yanaweza yakaendelea vizuri au yakaendelea vibaya kulingana na msingi au ambayo mlianza nayo. Kama mlianza na kanuni nzuri, mwanzo mzuri, mtaendelea vizuri, na kama mlianza vibaya au na kanuni mbaya, mtaendelea vibaya, na ikiwezekana mwisho wake mnaweza mkafanyiana mambo ya ajabu au hata kuuana. Sema amina. Muwe juu, ndugu wasikilizaji. Naitwa Mwana wa Mungu, usisahau niko Buswelu Center, mwana askofu na mtume wa kweli Newton Mwangomango. Lakini pia kwamba mahusiano yanaweza kuwa na mwendelezo mzuri hadi mwisho kulingana na mbegu nzuri mlioiweka. Nikasema kwamba kama hujui, nikwambie kwamba mwanaume, asili ya mwanaume anapoanza mahusiano tangu mwanzo wa Biblia, anapoanza mahusiano huwa anaanza kwa kutamani. Ukiangalia ambacho kilifanya Mungu agombane na wanadamu hadi kuwapunguzia miaka kutoka miaka 900 na zaidi hadi miaka 120 ni kwa sababu wale wana wa Mungu kushuka duniani kwa wana za wanadamu, kwa mabinti za wanadamu, wakawatamani na kuanza kuwachukua hovyo hovyo wanavyotaka wao. Ndipo Mungu akakasirika, akaamua kupunguza hadi miaka ili asishindane na huyu mwanadamu. Soma Mwanzo 6 1 hadi 3 na pale hizo habari na utazielewa. Lakini pia huyu mwanamke shida yake ni moja. Yeye anavutiwa, anarubuniwa na kudanganyika rahisi sana kwa njia ya kushawishiwa kwa maneno mazuri. Yaani mwanamke yeye udhaifu wake pale anaposifiwa na maneno mazuri, maneno matamu. Ukiangalia Hawa alipoanza kudanganywa na nyoka, alipewa maneno mazuri ya kumtia moyo kwa hapana, sio hivyo. Mungu anajua nyie mkiwa hivi itakuwa ni hivi na hivi na hivi. Kwa binadamu, mwanamke ukimuongezea ufahamu, yani ujuzi, huwa anasikia raha na ni rahisi kumteka. Sasa hiyo ndio shida kubwa iliyopo kati ya mwanaume na mwanamke. Huyu anatamani, kisha kutamani atakudanganya, atakupa na ahadi ambazo hana, unaingia mkenge. Na wewe ulivutiwa na yale maneno, ingia mkenge. Sasa mkishapatana mkaanza mahusiano, ndio baadaye tunaanza kuona vurumechi. Haleluya, vurumechi. Kwa sababu mwanaume akishakupata, nini kinafuata? Ni kuangalia tabia zako. Je, una tabia nzuri? Je, unastahili kuwa mke? Je, unafaa? Akigundua ufai, mdomo mchafu, maneno mabaya, mtu wa visasi, mtu wa kununa, pia kibuti. Na binti hujagundua, sema huyu alikuwa ni bahati mbaya, utakwenda kwa mwingine kwamba labda huyu ni wale wale wavaa suruali. Haleluya. Na baada ya kutambua sasa hayo kwamba mahusiano yakoje, kati ya mwanamke na mwanaume, nini ambacho nakushauri kwamba jambo lolote lile muanze katika mpango wa Mungu ili muweze kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sura ya pili ambayo nitazungumzia nitaianza alafu nitaimaliza siku nyingine. Nazungumzia kuhusu hawa wamama. Nikasema kwamba kinachofanya wanawake wengi waingie mkenge kwenye mahusiano au ndoa ni pale ambapo wanavutiwa au kupendezwa na maneno ya uongo kutoka kwa wanaume. Na baada ya kudanganyika, wanawake wengi wamejikuta wameanza mahusiano kwa kusifiwa, eti wewe ni umependeza, Ni mrembo, una English figure na kadhalika na kadhalika. Sasa hayo maneno kama ya Hawa vile alivyodanganywa na nyoka na yeye akakubali na kuacha maagizo ya Mungu, ndivyo wanawake wengi wako tayari kuacha maagizo ya wazazi wao, walezi wao, wakafuata maagizo ya hawa nyoka duniani. Ehe, na mwisho wa siku wajikuta wanapigwa vibuti bila wao kutegemea. Na binti mdogo miaka 17, 14 katembea na wanaume mpaka 10, wanaume 20, wanaume 7. Kwa nini? Kwa sababu ya kudanganya. Pokea leo ufahamu kwa jina. Kwa sababu umependa kupitiliza, umempenda mwanaume kupitiliza, nikushauri kama umempenda kupitiliza, basi kubaliana naye, beba udhaifu wake udhaifu wako, ili uweze kudumu. Alafu jitengeneze na umtengeneze ili ufanikiwe. Badilika kitabia, maana wewe umedanganyika. Nini kikufanye ukae kwenye ndoa? Tabia yako ibadilike. Kaa sasa kimama au kindoa ndoa, utafanikiwa. Nje ya hapo utazidi kuachika na wanaume zaidi ya wengi. Sasa hivi kesi kubwa ya ndoa ni mahusiano, watu wanaachana. Yaani kwa mwaka mtu unaachika mara mbili, unaachika mara tatu, na bado gundui shida iko wapi. Shida ni kudanganyika. Acha kufuata maneno ya kuvutiwa, ya kusifiwa, ovyo ovyo. Umenielewa? Yaani kila kitu fanya kwa uthibitisho, utafanikiwa zaidi. Mungu wa mbingu na nchi akubariki.